J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Sawa Michael Hyera, tumalize hii. Stars kesho tunashuka dimbani dhidi ya Ethiopia ugenini. Ni mchezo ambao tunahitaji zaidi ya alama tatu. Lakini kwenye squad ameongezeka Simon Happygod Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta. Watakwenda kuongeza kitu gani zaidi kiufundi?
Samatta alikuwepo kwenye mechi iliyopita dhidi ya DRC, zote mbili alikuwepo, na ni moja kati ya wachezaji ambao hata DRC pia nafikiri alikuwa anatazama kama sehemu ya wachezaji hatari. Kwa nini? Kwa sababu ya yale ambayo aliyafanya akiwa na TP Mazembe. Lakini kwa Simon Msuva pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikosekana tu kwa sababu ya mazingira yao ya kushughulikia masuala yake binafsi, hasa ya kujiunga na timu yake mpya ambayo anaitumikia kwa sasa. Lakini ni mchezaji ambaye kwenye national team tunajua namba zake sio mbaya, ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa na nyakati nzuri kwenye national team. Ukisema top scorers wa tatu kwenye kikosi cha timu ya taifa, yeye pia ni miongoni mwa hao wachezaji. Lakini bado ni mchezaji ambaye kwenye style yake ya kucheza anakuofa speed, anakuofa pia uwezo wa kuscore kwa maana ya kufunga, kitu ambacho kwetu kimekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo tunavikosa kwa kiasi kikubwa. National team haijawa na namba kubwa ya magoli ambayo inafunga. Imekuwa na namba ndogo ya magoli ambayo yanapatikana kwenye timu. Kwa maana ya namba magoli ambayo sisi nafunga ni ndogo zaidi. Ukiangalia hata kwenye kampeni ya msimu huu, timu imefunga magoli mawili pekee. Tena magoli yote yalipatikana kwenye mechi moja dhidi ya Guinea. Maana yake ni kwamba mechi zingine hizi zimechezwa bila timu kufunga goli lingine. Lakini ukiangalia kwenye mechi tano za mwisho ambazo Stars imecheza, imefunga magoli matatu. Imefunga kwenye mechi dhidi ya Guinea na mechi nyingine ambayo ilifunga dhidi ya Zambia kwenye qualification ya kombe la dunia. Kwa hiyo kinachobakia hapa ni kwamba kwenye mechi ambayo naenda kucheza dhidi ya Ethiopia ni mechi ambayo ni must win game, kwa sababu kama unashinda mechi hii timu inafikisha alama 7. Maana yake ni kwamba mechi ya mwisho dhidi ya Guinea wenyewe itakuwa ni mechi ya kuuana tu, kwamba nikishinda hii mechi mimi ndio naenda. Maana yake ni kwamba itakuwa ni mechi ambayo itakuwa kwenye mikono yetu. Kwa nafikiri kwenye mahesabu mechi dhidi ya Ethiopia ni mechi muhimu, lakini kwangu nafikiri kurejea kwa Simon Msuva kwanza kunaweza kubadilisha hata starting 11 ambayo ilifanyika kwenye mechi iliyopita. Unamtegemea kumuona kwenye ule mstari wa juu kwenye kushambulia, yeye akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watapata nafasi hapo. Tafsiri yake ni kwamba utakuwa na Samatta, utakuwa na Msuva ambao wote experience wise wako na experience ya kutosha, lakini pia nafikiri wenyewe kwenye career zao wanatamani kuwa sehemu ya historia kwenye kosi ya timu ya taifa, kwamba kwenye qualification ya 2019 tulikuwemo, qualification ya 2023 pia tulikuwemo, lakini hata 25 pia kwenye kampeni za kwenda Morocco wao pia wamehusika kwa kiasi kubwa kwenye hilo. Kwa nafikiri ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaongeza impact, lakini pia anaongeza machaguo mengine bora zaidi kwa mwalimu kwenye kuona nani ambaye anaweza akaenda nao kwenye mechi dhidi ya Ethiopia na dhidi ya Guinea.
Sasa ni mchezo ambao tuko ugenini. Mbinu ipi ambayo huenda sie ikawa rahisi zaidi ya kuweza kupata matokeo chanya? Je, tukafunguke moja kwa moja au tuzuie tuwasubiri kwenye counter attack?
Ya nafikiri sisi hiyo njia ya pili ndio njia ambayo kwetu inabakia kuwa ni bora zaidi. Hatujawahi kuwa na mechi ambayo tukacheza tu open football ambayo tutashambulia mpinzani dakika 90. Ndio maana hata hapa nilikuwa nakutajia namba za magoli ambazo sisi tumefunga. Tumefunga magoli matatu kwenye mechi tano za mwisho za mashindano. Maana yake ni kwamba sisi tunaonekana kuwa si wazuri sana kwenye kushambulia. Na kitu ambacho unajaribu kukiangalia kwenye mechi dhidi ya Ethiopia, Ethiopia ni wazuri kwenye kupossess. Ethiopia pia ni wazuri kwenye kutengeneza nafasi. Badala ya kwao hawana nyakati nzuri sana kwenye kutumia hizo nafasi. Sasa kwa timu ya namna hii, maana yake ni kwamba kama wana ubora kwenye kupossess, wana ubora kwenye kutengeneza nafasi, nyinyi mkisema mshinda nao kwenye kumiliki mpira, inawezekana ikawa ni kazi ngumu kwa upande wa Taifa Stars, kwa sababu wao hiyo ni tabia yao. Maana yake ni kwamba sisi tunaweza tukawa tunakubali kwamba sisi hii mechi tunahitaji kushinda, lakini tunaweza tukatumia mtego wa kuwasubiria wao wamiliki mpira muda mwingi zaidi, waachie wao possession, ila wao manage match, kwamba wao watapossess lakini mimi nita manage match kwenye matukio muhimu, kwamba nikiupata mpira najua nita switch kwa Msuva ambaye ana kasi, yeye atamtengenezea Samatta nafasi ya kufunga, ama atamtengenezea Kibu Dennis nafasi ya kufunga, ama Saduni ama whatever ambaye atapata nafasi ya kuanza kwenye eneo la kushambulia. Kwa nafikiri mbinu ambayo mimi nafikiri inaweza ikawa ni nzuri zaidi kwa Stars ni kubakia kuwa na ile hali ambayo mara nyingi tumekuwa tukitumia kwamba sisi nakubali kukaa nyuma mpira tukizuia muda mwingi, na hasa aina mpinzani ambaye anakutana naye, then sisi tuwe tunamshtukiza kwenye matukio ambayo tutakuwa tunapata ili kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri.
Sasa nikushukuru sana Michael Hyera.
Asante, shukrani sana.
Naam, huyo ni Michael Hyera ametoka kuweza kutupatia uchambuzi yakinifu wa masuala ya kimichezo. Sasa kama ambavyo tunafahamu chama letu Taifa Stars tunashuka dimbani dhidi ya Ethiopia. Ni mechi ya kusaka tiketi ya kufuzu kwenye fainali za AFCON 2025 pale nchini Morocco. Na imani umekwenda kuweza kupata vitu vingi zaidi ambavyo umekwenda kuweza kupata nondo za kimichezo. Mimi nikushukuru sana, naitwa Clinton F. Mark Board and Sabro Machine Bro Computer. Endelea kuweza kutazama pindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu @SullivanProvostSchools.